Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kheri na baraka siku ya leo. Insha Allah leo nataka tuzungumzie jambo hapa, nataka tufundishane jambo hapa ili kila mmoja aweze kufahamu na kuweza kutekeleza ili katika kujisaidia katika hali hii na nyingine insha Allah taala, katika kukabiliana na wale ambao ni mahasidi, masahiru almusahiri, mashaitani na kadhalika insha Allahu taala. Kabla hatujaendelea inshallah, nataka nikukumbushe pia kwamba tuko na vitabu, niwakumbushe pia kwamba tuko na vitabu katika njia ya PDF. Vitabu hivi ni vya tiba na dua. Katika vitabu hivi utajifunza tiba na dua, dua mbalimbali katika kutegua uchawi, kukabiliana na mahasidi, kukabiliana na nuksi, sihiri na kadhalika. Tuko na kitabu hapa kinaitwa Rahmatu fi Tibi wal Hikma, Rahmatu fi Tibi wal Hikma pia tuko nacho hapa, utajifunza tiba mbalimbali na dua mbalimbali. Pia tuko na kitabu cha Asrar, Rabiul Asrar. Rabiul Asrari ni kitabu ambacho kimejaa dua hapo ndani, ni dua za manabii na mitume na waja wema. Hapo ndani utapata dua au Hizbul Bahari, Hizbul Nasri, Ayatul Kifayati, dua za kuvuta riski na kadhalika insha Allah taala. Pia tuko na kitabu cha Kala Rajulani. Kala Rajulani hichi ni kitabu cha Albadili. Hichi ni kitabu cha Albadili, pia utakipata katika njia ya PDF. Pia tuko na kitabu cha Bismillah, siri na asrari za Bismillah, pia tuko nacho hapa, Asrari Basmalati wal Fathi, Asrari Basmalati wal Fathi. Utajifunza jinsi ya kutumia Bismillah katika masuala yako ya tiba na dua na katika mambo mengine. Pia tuko na kitabu cha Amliyati Mujarabati al-Ghazali Kabiri. Tuko na kitabu cha Amliyati Mujarabati al-Ghazali Kabiri. Hichi ni kitabu ambacho ni cha Ghazali katika nyanja za tiba. Pia tuko na kitabu cha Matalasimu, kitabu Talasimu al-Awfaqi Hikma wa Ruhan, kitabu Talasimu wal Awfaqi Hikma ar-Ruhani. Hichi ni kitabu cha matalasimu, utakipata hapa, ni vingi. Kwa hiyo inshallah taala kupatia hivyo ili tuweze kuendelea katika mada ya leo. Leo nataka tuzungumzie katika maswala ya Ahlul Badri, nataka tuzungumzie katika swala la kumtandika adui au kukabiliana na adui. Vipi utamchangamkia adui, kwa sababu amekoroga sana, amekufanyia fitna sana, amekufanyia kila aina ya maudhi. Wapangaji pale wanakufanyia maudhi. Nyote mumerenti katika nyumba moja, lakini kuna wengine pale wanajifanya wao ndio vichwa. Usigombane nao. Tutakuonyesha utaratibu wa kupambana na wao. Usigombane nao kabisa, utawatwanga hapo kwa dua, kisha wewe uwasikilizie tu vile ambavyo watakuwa wanahangaika. Usipigane na mtu, bali mtandike kwa dua ili asijue kipi kinachomsumbua. Kwa hiyo inshallah taala nataka nitoe utaratibu kwa wale ambao wana maradhi, umetafuta sana tiba lakini uone, kila ukitegua jamaa wanatega tena, kila ukitegua jamaa wanatega tena. Kwa hiyo nakupatia bomu hapa la kuwalipua na kuwasambaratisha maadui zako wote. Wale ambao wanafanyiwa husda za kila siku, wanawangiwa kila siku, inshallah taala nataka tupeane silaha hapa ili uweze kukabiliana na wale maadui inshallah taala. Katika swala hili inshallah taala utatafuta kitabu kinaitwa Kala Rajulani. Utatafuta kitabu kinaitwa Kala Rajulani, kinaitwa Kala Rajulani. Hichi ni kitabu spesheli cha kupiga, hakina mambo mengine, sijui mapenzi sijui nini. Hichi ni cha kupiga tu. Hichi ni kitabu cha kupiga. Pia utakipata katika njia ya PDF. Mimi nina cha kwangu kiko hapa, Kala Rajulani. Kala Rajulani, ukiangalia vizuri Kala Rajulani, hichi ni kitabu kwa ajili ya Albadri, Albadili.
Kwa hiyo inshallah taala utatafuta hichi kitabu ili ufanye zoezi hili. Zoezi hili utalifanya kwa muda wa siku 9 kwa uchache tu. Fanya kwa muda wa siku 9. Kama we ni mvivu kama wale wengine basi fanya hiyo siku moja. Lakini mjuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala, anajua ye mwenyewe atakabiliana vipi na wale maadui zako insha Allah taala katika kumshtakia Allahu subhanahu wa ta'ala. Iwapo pia uko na majini kwenye kichwa au na mgonjwa wako ana majini, mfanyie albadili hii ya kitabu hichi cha Kala Rajulani. Kitabu hichi utakipata katika njia ya PDF inshallah taala, iwapo utakuwa unakihitaji. Kwa hiyo katika maandalizi utatafuta nazi, tafuta hii nazi, tafuta nazi iliyokomaa, nazi kubwa kiasi, nazi kubwa kiasi. Kisha nazi hiyo utaikuna kuna vizuri iwe laini. Utaikuna kuna vizuri hii madude utoe hizi nyuzi nyuzi zote uzitoe. Ukishamaliza sasa utaandika kama hivi ninavyokuonyesha hapa. Utaandika kuna khatamu hapa, kuna khatamu ambayo utaikuta katika kitabu cha Qala Rajulani, utaikuta katika kitabu cha Qala Rajulani kuna khatamu hii. Ni khatamu ya kupiga maadui. Hii khatamu hii ni khatamu ya kupiga maadui kama unavyoiona. Utaiandika. Kwa hiyo inshallah huku kwenye hizi maduara utaandika jina la huyo ambaye ni adui yako. Utaandika hapa hapa hapa, utaandika jina la adui, na hapa utaandika jina la adui. Kwa hiyo ukishaandika jina la adui katika haya maduara, lakini ni vizuri usiandike jina la adui, andika kulla adahi min, utaandika jina lako hapo, kulla adahi min, kila adui wa fulani bin fulani, kila adui wa fulani bin fulani. Utaandika hapa jina lako, kila adui wa fulani bin fulani. Kwa hiyo utaandika jina lako hapa. Iwapo unamjua adui yako utaandika jina lake hapa. Kama huwajui, ndio maana unapendekezwa usiandike jina la adui, kwa sababu inaweza kuwa sio yeye, unamdhania tu. Utaandika kila adui wa fulani bin fulani, kila adui wa mtu fulani bin fulani, yani jina lako utaandika hapa, ama jina la huyo ambaye anataka kufanyiwa hiyo dua utaandika hapa. Utachukua nazi uandike hii khatamu hapo unayoiona. Kisha ukishaandika utaweka jina hapa. Hapa utaweka jina. Khatamu hii utaipata katika kitabu cha Qala Rajulani, imeelezea vizuri hapo. Utaandika jina la adui ama jina lako ambalo utasema kwamba kila adui wa fulani bin fulani. Ukishamaliza andika hapo, utarudi uandike khatamu, yaani utaandika shikeli. Hii ni shikeli ya kufunga, hii ni shikeli ya kufunga, utaiandika mara 7. Hii ni shikeli kwa ajili ya kufunga, kuweka giza kabisa katika mambo ya maadui. Unaweka giza kwenye mambo ya maadui, yani adui yako unamwekea giza kwa kutumia khatamu hii. Utaiandika mara 7 kwenye nazi, utaandika mara 7 kwenye nazi. Hizi zote na kuonyesha utaziandika kwenye nazi. Kisha utaandika Allahumma ahliku kulla aduwi. Utaandika dua hii, Allahumma ahliku kulla aduwi bihaki. Utaandika hizi abijadi, utaandika hizi abijadi, hizi ni abijadi, utaziandika katika hali ya kufarakana, yani abijadi alif ba ja da ha waw za, hizo utaandika hizo abijadi zote, kisha unamalizia wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukishamaliza kuandaa nazi yako hiyo, utachukua nazi yako hiyo ikiwa umeiandaa hivyo, kisha utachukua chetezo utaifusha nazi yako. Utachukua chetezo utaifusha nazi yako. Hakikisha kuna jiko la makaa pale ya moto. Hakikisha kuna jiko la makaa ya moto pale.
Kwa hiyo wakati unafukiza nazi yako utasema bismillahir rahmanir rahim, unatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ya Rabbi Mwenyezi Mungu, umejalia hii nazi kuwa na siri ndani yake. Hakika umejalia nazi hii kuwa na siri na asrari ndani yake. Kilicho hapa ndani hatukijui sisi, tunajua ni maji tu, lakini pia hatujui kwamba ni maji ya aina gani yako hapa ndani. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, unayejua ni wewe tu. Wewe ndio unayejua siri iliyoko hapa ndani ya maji, kilichobeba nazi hii. Ya Rabbi unajua wewe. Ya Rabbi, katika siri hiyo wewe ndio unayetambua siri na asrari za maadui zetu. Wewe ndio unawatambua. Wewe ndio unaitambua maadui zetu ni kina nani. Ya Rabbi, kwa nazi hii, siri iliyobeba katika nazi hii, ya Rabbi nakuomba kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kwa baraka zako, nazi hii naenda kuichoma. Vile inavyochomeka nazi hii, basi maadui zangu ndio waanze kuteketea, wafedheheke, wadhalilike kwa kutumia nazi hii. Unaweka nia yako, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa siri na asrari ya nazi hii, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua siri iliyoko ndani ya nazi hii, na wewe ndio unaijua siri za maadui zangu, basi siri hizo ziwe zinapambana ya Rabbi. Inavyochomeka nazi hii ya Rabbi, iwe ndio fedhea zinawafikia maadui zangu, ndio fedhea zinazofikia mahasidi wangu, fedhea ndizo zinazowafikia wachawi wanaonifanyia mazonge katika maisha yangu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka zako. Ukishamaliza kuifusha kwenye chetezo, iweke kwenye moto pale. Iweke nazi hii kwenye moto pale, kwenye jiko la makaa pale. Hakikisha moto unawaka kweli kweli, weka makaa ambayo ni ya kueleweka. Ukishamaliza sasa, utasoma Suratul Fatiha kama ufunguzi, kisha utaendelea na kusoma Suratul Fil bila bismillahi. Sura ya kwanza utasema tu bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin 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 ma'kul. Hii ka'asfin ka'asfin unaitaja mara tatu. Sura hii utaisoma mara 27. Soma mara 27. Kwa hiyo alam tara ya pili utasema tu bila bismillah, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin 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 ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin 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 ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Unaendelea paka mwisho mara 27. Kisha utasoma Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma ghana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Unayo utaisoma mara 27. Ukishamaliza soma Suratul Yasin. Ukishamaliza hizo sura mbili utasoma Suratul Yasin moja. Ukishamaliza kusoma Suratul Yasin, basi soma kitabu chako Qala Rajulani. Utasoma kitabu chako hichi cha Albadili Qala Rajulani. Utasoma mpaka mwisho kitabu hiki. Wallahi wa billahi wa tallahi, soma kwa nia, soma kwa yakini. Wallahi wa billahi, soma kwa nia, soma kwa yakini. Wallahi wa billahi wa tallahi, soma kwa imani, soma kwa yakini. Hakika utaona maajabu sana kwa maadui zako. Nishawaifanyia mtu hapa, alikuwa anasumbua sana. Mimi nishawaifanyia mtu kupitia hii Qala Rajulani, mpaka leo anahangaika huyo.
Allahumma ahliku adui fi hadha al-yawmi shadidu adhabu ya ghalib musibatun fitnatu jabbaru ya jabbaru ya muhit Jibril alayhi salam wa ala Allahi falyatawakkaluna in kuntum mu'minin. Allahumma ahliku adui fi hadha al-yawmi ya jami'u adu wa husad wa ghusamai musibatun ya musibatun ya shadid wa shaitani wa iblisi la'natullah wa iblisi la'natullahi alayhi wa ala aduwi. Ushaona, unasoma mpaka mwisho. Hichi kitabu kina kurasa 25, utaenda nacho. Hakitaki mtu mvivu, hakitaki mtu mvivu. Kwenye nia utaweka nia. Kuna sehemu zinasema uweke nia, utaweka nia. Wakati unaweka nia, unachoma bukhuri yako pale. Hakikisha uko na bukhuri shari, hakikisha una chumvi ya mawe, hakikisha una chumvi ya mawe, hakikisha una haltiti, hakikisha una kibiriti upele. Yani bukhuri shari yote uko nayo pale. Wakati nazi inaungua unaweka na hizo bukhuri zako kwenye lile jiko kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakufanyia wepesi insha Allahu Ta'ala. Ofisi zetu ziko hapa maeneo ya Gambani Kaboshi, ambapo ni Mombasa Kenya, Likoni. Likoni huku tumesema kwamba tuko na vitabu kama hicho kitabu cha Qala Rajulani utakipata hapa katika njia ya PDF. Tunaweza kukutumia. Kuna kitabu cha Shifa Urabaniya, tuko na kitabu Abwabu Ruhaniya, tuko na kitabu cha Mujarabati Imamu fi Shifai bil Qur'ani, Mujarabati Imamia fi Shifai bil Qur'ani tuko nacho hapa. Kitabu cha Asma Ahli al-Badri tuko nacho hapa. Kitabu cha Shams al-Ma'rifat al-Kubra tuko na, yani tuko na vitabu vingi sana hapa inshallah taala. Basi tunaweza kuwasiliana ili tuweze kusaidiana katika mambo fulani fulani hivi na ushauri zaidi katika masuala ya tiba na dawa na dua inshallah taala. Kumbatia huo utaratibu, fanya zoezi hili. Kama we ni mvivu basi fanya siku moja, lakini zoezi hili ukilifanya siku 9 mfululizo, iwapo ni asubuhi fanya asubuhi, iwapo ni jioni fanya jioni, iwapo ni mchana fanya mchana, kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nazi zako zitakuwa ni 9, kila siku nazi moja. Kama wewe ni mvivu basi fanya siku moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua cha kufanya katika kukulinda, katika kukuokoa kutokamana na mashida na madhalimu, kutokamana na kila aina ya mabalaa ambazo watu wanakufanyia. Basi insha Allah taala ni Ustadhi Wembe hapa katika Shufaa Hubs Ruqya Center maeneo ya Likoni huku, tuweze kuwasiliana kwa nambari zinazopita katika bio hapo au katika comment insha Allah taala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.